Jamani, amina. Jamani, haleluya. Naomba sasa ikiwezekana kufunika Biblia yako au ishikilie hivyo hivyo. Kuna pointi utakuwa unazifuatilia, unaweza ukafuatilia. Na ninajua wengine wa madaftari na kalamu wanataka kuandika ujumbe. Mimi sijui utakavyoandika, lakini ninataka nikwambie ujumbe huu ambao Bwana ameuleta uwe na kichwa kinachosema kwamba ubaki na Mungu. Ubaki na Mungu. Narudia tena, ubaki na Mungu. Ubaki na Mungu. Ubaki na Mungu. Tunaposema kubaki na Mungu, sina ufafanuzi zaidi. Labda ninaweza nikasema kubaki na Mungu kwa taarifa ili kwa tafsiri nzuri uweze kuelewa ni kuwa na Mungu. Si ndio? Kuwa na Mungu, tembea na Mungu, inuka na Mungu, fanya chochote na Mungu. Ndio hiyo inaweza ikaleta kwamba tafsiri ya kwamba ubaki na Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Ulimwengu tulionao ni wa kubaki na Mungu. Maisha tulionayo sio ya kubaki na pesa, sio ya kubaki na elimu, sio ya kubaki na vitu vinavyoonekana, ni kubaki na Mungu.
Amen.
Kwa nini nimeleta ujumbe huu ambao Mungu amenipa? Kwa sababu ulimwengu tulionao, tunaoishi hasa wa sasa, ulimwengu wa kiteknolojia, ulimwengu uliojaa mifumo mingi ya kidunia, imekuleta changamoto nyingi ambazo zinasababisha kumweka Mungu pembeni. Lakini kwa ajili ya neno hili ninataka urudishe ufahamu wako na wewe urudi kwa Bwana, baki na Mungu.
Amen.
Hello.
Amen.
Ubaki na Mungu. Ulimwengu tulionao sio ule wa kina Petro. Ulimwengu tulionao sio ule wa manabii. Kwa sababu manabii waliutaka ulimwengu huu wauone, lakini hawakupata nafasi wa kuyaona haya ambayo yanatokea kwa wakati huu.
Amen.
Kwa nini? Waliyachungulia katika maono, wakaona ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo hazichukuliki. Wakasema wanatamani wayaone hayo, ila sasa hawakupata nafasi. Sisi yale yaliyoonwa katika maono ndiyo tunayoishi. Nikwambie mwana wa Mungu, huu ni wakati wa kubaki na Mungu. Dunia inapoinuka na mifumo mbalimbali ya kiteknolojia, dunia inapoinuka na vitu mbalimbali, lakini sisi wateule wa Bwana ni lazima kwamba hii mifumo isituchanganye, tuendelee kubaki na Mungu wetu aliye hai. Sasa nikwambie, ndoa wakati inapokuwa imeharibika, sio wakati wa manunguniko, ni wakati wa kubaki na Mungu. Wakati ajira inapokuwa tayari inasumbua, sio wakati wa kung'ang'ana kwenye fikra za kuajiriwa. Wewe baki na Mungu. Hello. Wakati familia zinapoparanjika, zinasambaratika, familia zinayumba, ndoa zinayumba, kanisa, sisi ni wakati wa kubaki na Mungu wetu aliye. Ni ukweli usiopingika. Hizi ni siku za mwisho, ukubali ukatae. Na wakati huu ambapo tunaendelea katika hizi siku za mwisho, tayari binadamu tunakuwa tunadili na vitu vingine, lakini tunamwacha Mungu wetu aliye hai. Na nikwambie, kama kuna vitu vya kushughulika katika ulimwengu wa sasa, ni kushughulika vitu vya rohoni vya kukusababisha wewe ubaki na Mungu. Wamekaa mbali na Mungu, hawazioni fursa za Mungu, wanaziona fursa za kibinadamu ambazo zinawatenga na Mungu mbali. Wanafikiri kwamba hivi vitu vya duniani ndivyo Mungu. Hapana, Mungu yeye anajitegemea. Uwe tajiri usiwe tajiri, uwe umeolewa hujaolewa, ndoa yako safi isiwe safi, lakini lazima tuweze kubaki na Mungu wetu. Kanisa tumeizungumza ya familia moja ya mzee mmoja anaitwa mzee Yakobo, kwa jina lingine anaitwa Israeli.
Yule mzee Yakobo, Mungu alimbariki sana akapata watoto wengi. Watoto wengi sana, walikuwa 12. Lakini Mungu akamsaidia akaoa wanawake wangapi? Akazaa watoto si chini ya watatu na wengine. Akazaa watoto 12. Si wa baba mmoja? Si wakaishi pamoja? Na baba yao alikuwa ni mmoja. Lakini akatokea mtoto mmoja ambaye yeye alibaki kwa Bwana.
Amen.
Na ninampenda huyu kwa sababu huyu jamaa alibaki kwa Bwana.
Amen.
Halo.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Huyu kwa sababu kwanza alizipata baraka za baba yake. Baada ya kupata baraka za baba yake, akazipokea baraka za mbinguni pia za baba wa mbinguni.
Amen.
Haleluya. Ukitaka ubarikiwe hapa duniani, wajali wazazi wako wa kimwili. Yaani ukitaka upate kibali mbele za Mungu, wazazi wako waheshimu na uwajali, hata kama watakavyokuwa, hata kama ni walevi, wajali. Usiweze kuwazodoa na kuwasema kwa sababu wewe umeokoka alafu wao hawajaokoka, kusema baba gani wewe hujaokoka. Huyo ni baba yako alikuleta duniani. Ni Mungu wa pili. Hilo sio msingi, sio muhimu sana. Sio muhimu sana. Sijakuwa jingine muhimu lakini kingine sio muhimu sana. Waheshimu baba zako wa kiroho.
Amina.
Sio muhimu sana. Is not necessary. Sio muhimu sana. Ni muhimu lakini si muhimu sana. Kwa sababu gani? Huyu baba wa mwili ndio anatengeneza connection na Mungu huyu aliyekuumba. Lakini huyu baba mwingine wa kiroho ndiye anayetengeneza connection wewe na nani? Mtu mwingine kasema, usipomkubali mchungaji wako, madhabahu hayo yahame. Unafurahia kupendwa, wenzio wanakusagia mema. Jamaa amesema kwamba ninakupenda. Majamaa yakatambua kwamba huyu jamaa anapendwa, si kwa sababu ni mtoto wa mwisho. Na amesha, nipeni muda. Mwambie jirani yako kwamba tunajifunza kubaki na Mungu. Wakaanza maisha. Si unajua nyumbani, kama nyumbani kuna maisha ya kawaida ya kuchunga ng'ombe, ya kulima shamba, ya kukemea kemea, wewe nenda huko kaoshe vyombo huko. Sasa kwa sababu yeye Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho, na wao kwa mama yao walizaliwa wangapi? Watatu, wawili. Eti Albert walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili tu. Ruben, Yusufu na nani? Na Benjamin. Jamani, haleluya. Lakini mzaliwa wa kwanza kwa Yusufu alikuwa anaitwa nani? Ndio Ruben. Jamani, amina. Ndio aliwatangulia wote. Sasa wakati wako pale, yeye kwa sababu ni mziwanda, yeye anadekadeka. Si unajua waziwanda wanadekadeka, na nyingine mko hapa si mnadeka. Akamwambia sasa Yusufu, naanza kukupa mambo ya baadaye, naomba uyazingatie hayo. Sasa naye Yusufu alikuwa kielele. Ameota kwamba Bwana alivyoota ile ndoto akaibeba akaipeleka kwa blaza wake. Sema ndugu zangu, wewe sikilizeni. Mimi kuna kitu ambacho Mungu ameniotesha. Hello. Mungu ameniotesha kitu. Nini? Bwana, tulipokuwa kule shambani tunavuna ngano, tukawa tunafunga zile miganda ile. Nikaona ule mganda wangu umesimama. Na ulipokuwa umesimama, nikaona ile miganda yenu wote nyinyi 11 mnayeleta pale, mnakuja halafu nakuja kuinama mbele yako. Kama unashuka wewe mwacha aende. Haleluya. Usianze kuona wivu wivu ajabu ajabu. Acha aende.
Amen.
Haleluya. Jamaa wakamchukia. Nini tena? Akasema Bwana, ngojeni niwaambie, nilipokuwa nimelala nikaona jua, nikaona mwezi, alafu nyota ziko mbinguni. Alafu jamaa naye hana akili. Mbinguni zipo nyingi. Akasema lakini nikaona nyota 10 na ngapi? 11.
Hiyo iliwapa urahisi wa kutafsiri. Haleluya. Akasema navyo vyote, mwezi, jua, hizo nyota zote zikaja zikainama mbele yangu. Haya maneno gani haya? Hizi ndoto gani unazoziota hizi? Eh? Ndoto gani hizi? Yaani ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia na kukuabudu. Halo. Jamani, atukuzwe Kristo Yesu wa Nazareti. Baki na Bwana. Niliziota nikazihifadhi kichwani. Zimetimia karibu 65% na zimetimia. Ninazisubiria zingine ambazo zimebaki 35 nikamilishe zile ndoto zangu, na nitaenda naye huyu Bwana, simwache mpaka nitimize ndoto zangu. Ehe. Wakawa wanasema mzee wa ndoto. Bwana amekuja Bwana wa ndoto. Sasa kama amekuja, lakini wakasema huyu jamaa kwa sababu amebaki na bwana wake, ametoka na bwana wake, hii ndoto itatimia. Tusipoangalia huyu bwana mdogo huyu mziwanda huyu, tutaabudu kwake tu. Baba na mama wataabudu kwake. Tusipomwangalia huyu bwana ndoto amekuja. Akaendelea kwenda mbele. Kufika pale wakawa wameshakaa kikao chao kwamba jambo la kwanza tufanyeje? Hello. Jambo la kwanza walisema tufanyeje? Kwani wangapi wanakuambia wewe tukue? Eh? Kwanza wewe ulikosa kosa wewe kidogo wewe. Kwa sababu kujua tu usiku ule ulipopita wa manane. Yule lakini hasa wale waliokoka kikweli kweli wana vita bara. Tofauti na watu waliokoka feki. Hivi mnanielewa ninachokiongea hicho? Kwani wewe kama umeokoka lakini wokovu wako ni feki, shetani ana shida gani na wewe? Nakwambia atabeba vazi, lakini atakuacha lazima, kwa sababu Bwana atakufunika. Haleluya. Ukibaki na Bwana, wao watatembea na vazi, lakini wewe utakuwa umebakia na Bwana. Bwana anakutokezelea mahali ambapo wao hata fikira zao hazikufika. Kwa wale wanaotaka kuniua, kimewaka. Kwa wale waliotaka kuniuza, kimewaka. Haleluya! Wanaoninenea mabaya, kimewaka. Wale wanaonizungumza vibaya, kimewaka. Lakini mimi Bwana ananiinua sasa. Haleluya! Ya kubaki na Bwana. Sijui nikupe. Kuna mahali kwenye hebu soma mstari ule sura ya 39. Hakuna kitakachokwama. Jamani, haleluya. Lakini hiyo sura hiyo hiyo ya 39 mstari wa 21, faida nyingine ya kukaa na Bwana ilikuwa nini? Na akamwambia
21, 39 mstari wa 21.
Anasemaje?
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Haleluya. Hii ndio naipenda. Ukikaa na Mungu watu watakubali tu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ukibaki kwa Mungu utapata kibali. Haleluya. Hebu angalia jirani yako. Kwani si huyo ana kibali kwako? Jamani, haleluya. Ukitembea na Bwana utapata kibali. Kokote utakapokwenda, biashara yako itapata kibali. Wapi utakapokwenda kibali, kibali, Alafu wewe umepata kibali na mume wako. Nimeona pale mmejenga nyumba kubwa sana. Mbona mlikuwa Dar es Salaam mkawa mjenge nyumba? Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Sasa kama Bwana tumebaki kwa, alafu sisi tupange, maana yake nini? Hebu ona. Wewe tunajiuliza kwamba mimi nimekuwa nguzo ya nyumba siolewi. Nani kakwambia? Baki na Bwana utapata kibali, wachumba watakuja mforeni, utakuwa unakataa unaangalia. Wewe pembeni huna sifa. Wewe kaa pembeni huna sifa. Wewe kaa pembeni, si una Bwana?
Hajabadilika, hajashindwa. Halo. Wangapi wana ndoto zao? Wangapi wana ndoto zao? Wangapi wana ndoto zao? Simama katika jina la Yesu mwenye ndoto. Simama katika jina la Yesu, kuonyesha mkono. Wewe kama huna ndoto usiinuke. Wewe zamu yako bado. Wewe zamu yako bado. Mwenye ndoto asimame.
Kutimiza zile ndoto zilizokwamisha kwa muda mrefu, kutimiza hizo ndoto ambazo zimekaa kwa muda mrefu, zinakwenda kuachiliwa sasa, na ukatimize kwa jina la Yesu, zikatimizwe kwa jina la Yesu, zikatimizwe kwa jina la Yesu. Kama kuna vikwazo vinavyozuia hizo ndoto zako zisitimie, ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninazihamisha kwa jina la Yesu. Inawezekana umekaa kwa muda mrefu, ngoja nikwambie, Bwana yupo, aliyetembea na Yusufu yupo, aliyetembea naye akaweza kumuinua yupo, hata kwako atatimiza ndoto zako. Usijikatie tamaa, mwamini Bwana. Usivunjike moyo, mwamini Bwana kwamba yeye anaweza, hatashindwa, atafanya, hataweza, atatimiza. Kama alitimiza kwa Yusufu, hata kwako atatimiza.